Kule Kisumu umekanusha madai yaliyoibuliwa na baadhi ya viongozi kuhusu kutekeleza majukumu yake katika kudhibiti shughuli za uvuvi katika Ziwa Victoria. Akizungumza katika ufuo wa Dunga, naibu mwenyekiti katika ufuo huo Morris Misuthi amekashifu hatua ya baadhi ya viongozi kuisuta mamlaka ya BMU kwa kufeli kutimiza wajibu wake wa kulinda ufuo huo na kusababisha ukosefu wa samaki wa kutosha katika eneo hilo. Aidha, amewataka wavuvi pamoja na wakaazi kujitenga na siasa za mapema zinazofanywa na baadhi ya viongozi katika eneo hilo ili kutoa afisi ya BMU Dunga. Wiki iliyopita viongozi kadhaa katika eneo hilo walitaja kuwa uongozi wa ufuo wa Dunga umefeli katika masuala kadhaa kukiwemo kudhibiti shughuli katika eneo hilo na badala yake kutumia vibaya mamlaka na kujikita katika uvuvi unaoendeshwa kinyume na sheria.
Jiunga na uvuvi mbaya ambayo pia haistahili kukua katika eneo yetu. Au uvuvi ambayo tulikemea sana, tulikuwa tunaita kwa lugha yetu ya Kijaluo ni abunglu, ambaye sisi kama Kisumu County, kumbuka ya kwamba Kisumu County tuko na beaches ama BMU 36, sio Dunga peke yake, na Dunga ni moja ya hizo mabeaches ambayo zinapatikana katika eneo ya Kisumu. Na tulisema ya kwamba kwa kauli moja ya kwamba hatutaki hii mambo ya abungulu. Ndipo hata kama umetembea Dunga hapa, hakuna uvuvi ya abungulu ambayo watu wanalia ya kwamba ina haribu aina zingine za uvuvi ambayo zinafanyika katika hii ufuo ya Dunga ama Lake Victoria. Na hiyo tumejitokelea kama ofisi ya Dunga ya kwamba hatutaki hiyo aina ya uvuvi ambayo inaitwa abungulu. Hata ukitembea hapa unaweza kuona ya kwamba wavuvi wako na usalama, hata wenye wanafanya biashara wako imara sana.
Tukitoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba Wakenya